E bwana, tunajua siku mbili ambazo zimepita hapa, mwanadada Official Zuchu ameachia ngoma na CEO wake Diamond Platnumz, nyimbo ambazo moja inaitwa Cheche, ni nyimbo ambazo zinapendwa sana mtandaoni na tumeona nyimbo zimebahatika kwenda hadi trending. Kwa hiyo unakuja kuangalia mwanadada Zuchu anakuja vizuri na anafanya kazi vizuri akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Kitu ambacho kimewashangaza leo Watanzania ni baada ya Rais Magufuli kurudia tukio lile lile alilomfanyia Diamond Platnumz siku ya Mwanza CCM Kirumba. Yani kwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Ishaboy hapa Masesyo Online TV na kuletea update kali, unazidi kuwa mkali na unazidi kuwa mjanja. Tunajua wiki iliyopita Diamond Platnumz alivalishwa kofia na Rais Magufuli Mwanza, kati ameenda kucheza Yope na Rais Magufuli alimuita meza kuu na kumvalisha kofia, lakini wiki imetokea Mtwara baada ya Rais Magufuli kumuita Harmonize mbele ya meza kuu na kumvalisha kofia ile ya CCM. Harmonize amemdiss Diamond kwa kusema angalia usije ukaenda kuweka kabatini. Diamond Platnumz tunajua kombe lake alienda kuweka kabatini, lakini Harmonize anasema hapana, mi naenda kuweka kofia, siwezi weka kofia kabatini au sehemu ya nyumba ya kupanga. Tunajua Diamond Platnumz amepanga nyumba pale Mbezi, na ile nyumba amepanga ana sehemu yake ya kuwekea makombe ya utuzo ambazo anashinda kila mwaka. Tunajua ile kofia ambayo alipewa na Magufuli, aliyovalishwa na Magufuli, alienda kuiweka moja kwa moja kwenye kabati lake la kutuza tuzo, lakini Harmonize amemdisi Diamond Platnumz kwa kusema mi siwezi tuza tuzo kwenye nyumba ya kupangisha, wala siwezi tuza tuzo kabatini. Hii kofia najifikiria niiweke wapi, kabatini kama niiweke benki kama ukumbusho au vipi? Ni maneno ya Harmonize na anamchamba Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo, usisahau kubonyeza button nyekundu pia na kutupisha comment yako sehemu ya comment section. Utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma.